Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTVTanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTVTanzania, au sio? Check it.
Mfuatiliaji wa PTVTanzania, leo tumekutana na Mboto, moja kati ya comedian mkubwa sana Bongo Tanzania. Bro Mboto, mambo vipi?
Mimi niko poa, namshukuru sana Mungu.
Bwana, ni time nyingine tumekutana na wewe, lakini sasa hivi tumekutana akiwa kidogo mashallah kitambi nini.
Tukikonda mnasema oh kabaki kichwa tu. Tukikonda mnasema kabaki kichwa. Tukinenepa mnasema oh labda utapia mlo. Mtuache kwanza tu. Ule muda wa kukonda utafika na tutakonda.
Inaonekana shemeji anafanya kazi yake vizuri.
Kulizika tu, ukilizika ndani ya moyo wako. Inawezekana ukawa na mke mzuri lakini bado akawa anakusumbua, unenepi. Inawezekana ukawa na mahela mengi lakini kwani wewe huoni matajiri wengi hawanenepi? Bado hawajatosheka. Mimi nimetosheka, nikila bamia, nikila nini mimi natosheka. Ndio maana unaona namna hii.
Okay, sawa, ni mmoja kati ya mchekeshaji ambaye mara nyingi huwa unasifika sana kwa kufanya vizuri kwenye industry ya comedy Tanzania. Hii inasababishwa na nini na kwa upande wako?
Nidhamu tu, hakuna kitu kingine. Unapokuwa na nidhamu kwenye kazi, basi kila mtu atakuheshimu na atakupenda. Mnatakiwa tufike saa ngapi? Saa 2. Fika saa 2 kasoro. Unatakiwa kufanya 1 2 3, fanya. Panatakiwa hiki, hakuna shaka. Wewe fanya vile vitu na kila kitu kitakaa sawa kabisa.
Na pia wasanii wa Bongo Flava mara nyingi wanapenda kukutumia sana kwenye nyimbo zao, kwenye video. Na hii nayo ni kwa nini wasanii wanakuwa wanapata nafasi ya kukuamini hivi?
Wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukiona mpaka nimeitwa kwenye video za mziki, basi ina maana kuna kitu cha ziada ambacho mimi ninacho, wamekipenda, ndio maana nakwenda nafanya kazi iliyokuwa hivyo. Tofauti na hapo hakuna kitu kingine.
Leo tumemwona Mboto akitambulishwa kabisa kwenye kipindi kipya cha Shilawadu. Hii kwa upande wako kwanza unaweza ukaizungumziaje kuingia kwenye kipindi kipya kabisa cha Shilawadu?
Binafsi mimi naweza nikasema sijaingia kwenye Shilawadu. Mimi ni sehemu ya family friends wa hawa Clouds pamoja na Shilawadu. Ni sehemu ya ndugu yao, ni sehemu ya rafiki yao. Wanaponitafuta wananipata, ninapowatafuta pia na mimi nawapata kina Sudi, kina Kwisa. Hayo ndio maisha ambayo yapo mjini. Lakini sio muhusika wa Clouds, sio mtangazaji, sio mwana sijui nini wala nini. Yeah.
Na hii ni nafasi nyingine ambayo watu wanazungumzia sana sana industry ya Bongo Movie Tanzania kama inaonekana kama kulegalega, na wasanii wengi wanaonekana wa Bongo Movie kama asilimia kubwa wanakuwa kama hawaelewani, yani hakuna ile support ambao wanasapotiana kwa nguvu zaidi. Mboto, wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye umekaa umedumu kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, kwenye comedy hivi. Kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii kitu?
Binafsi mimi niseme tu ni kwamba kutokuelewana hii kitu ipo kwa watu wengi sana. Hata mtaani watu kina mama fulani na mama fulani hawaelewani. Sawa sawa na tunaposema mtaani kukiwa na wanajeshi wanne, akafa wa kwanza, akafa wa pili, hawa watu wafe wawili tu wanajeshi, mtakuja kutangaza wanajeshi wanakufa jamani Tanzania, lakini wamekufa wale wale tu wawili ambao wapo wewe unaowajua. Na sisi ni kwa sababu tunaonekana. Alikufa Kanumba, watu wakasema bwana, mnaona wasanii wanavodondoka, mama yangu sijui akadondoka sijui mtu gani, mama yangu. Lakini kumbe ukija mtaani watu wanadondoka. Sisi wasanii anaweza akawa anadondoka mmoja, mtaani wanadondoka saba, mmoja saba, lakini wale saba kwa sababu hawajulikani. Unaelewa? Kwa hiyo hili swala la watu kugombana ni vitu ambavyo vipo kidunia na sehemu zote. Kinachomata tu ni binadamu hawawezi kukaa wote sehemu moja pasipo kuleteana itilafu. Hata mimi na wewe hapa tukiendelea kukaa hata masaa mawili, kwa ninavyojijua tutagombana.
Kwa nini tutagombana?
Basi tu ndio binadamu walivyoumbwa. Yaani binadamu hawawezi kukaa moja kwa moja hivi wasikwanguane, wasitofautiane. Popote pale lazima watu watatofautiana. Kwa hiyo wasanii unaweza kuta wametofautiana labda kwenye swala la mimi nataka nikashoot movie yangu, nataka nikashoot kitu kinachoitwa hivi, na kumbe kuna mtu naye ana movie kama hiyo, wakagombana. Kama Marekani kuna movie ilichezwa inaitwa Olympus Has Fallen, wamecheza kama rais ya ikulu inatekwa, lakini kuna nyingine inaitwa White House Down. Zote mandhari yake na maisha yake ni yale yale. Waligombana katika kupiga, wakagombana hivi, lakini hatuwasikii wale kwa sababu wako mbali, ila hapa na sisi kwa sababu hao wako karibu, kwamba huyu na huyu akigombana basi tunaliweka hadharani. Mimi sisemi kwamba wasanii wamegombana sana au tathnia imelegalega, haijalegalega.
Haijalegalega.
Sasa kipi kifanyike ili mradi industry ya movie Tanzania iweze kuwa juu zaidi?
Mpaka sasa hivi soko la upande wa CD ndo limeyumba, lakini soko la tamthilia lipo na watu bado wanaendelea kufanya kazi. Tunaigiza kwenye tamthilia, tunaigiza kwenye sehemu mbalimbali, lakini lile la CD siwezi kwenda kuigiza movie. Mimi nataka labda naweka pesa yangu, naweka milioni 10 nitengeneze movie, alafu niende nikauze kwa milioni 8. Hapo sasa hamna mtu atakayeweza kubali. Lakini akipatikana muuzaji au msambazaji mzuri wa CD, hakuna shida, la wala akishindikani kitu.
Watu wengi wanasema kwamba wasanii ambao wanatokea kwenye Bongo Movie mara nyingi wanakuwa kama wana fake life hivi. Utakuja kwenye mitandao ya kijamii Instagram, anaonyesha yuko na maisha mazuri, gari kali, nyumba nzuri, lakini ukija kwenye maisha yake ya kawaida ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida sana. Wewe unahisi wasanii wa Bongo Movie ni kitu gani ambacho wanafanya mpaka inakuwa vile na kuonekana wako tofauti sana?
Watanzania ndio wamejijengea maisha hayo. Watanzania wanapenda sana mtu anayeongopa. Hata ukienda kumtongoza mwanamke leo, ukimwambia sina gari, mwanamke anakukataa. Lakini ukimwambia nina gari, nina nini, lakini nimestoa, kuna watu nimewapa kidogo waendeshe, mwanamke anakupenda na atahitaji utoke naye. Anapokuja kustuka kwamba huna gari, ushapita naye, ushamaliza shughuli yako, umeamsha popo. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo binafsi nitumie tu nafasi hii kuambia tu watu kwamba haya maisha yale ya kufeki feki yanasababishwa na watazamaji wetu ama mashabiki wetu, sio sisi. Sisi hatutaki hayo masuala ya kuigiza igiza. Umeona, ukiona kuna msanii anayependa kuigiza maisha, basi huyo sio msanii. Huyu alikotokea alikuwa anawaza siku moja aje apate jina tu, alafu ndo afanye upumbavu wa namna hiyo. Mimi naita huo upumbavu, lakini binafsi mimi siwezi kufake maisha. Napanda daladala na watu wananiona, napanda bodaboda na watu wananiona, napopata nafasi ya kupanda kwenye Uber nini nini, watu wananiona. Kwa hiyo sina shaka kwenye hilo.
Ulikuwa una kipindi chako ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sana, komedi yako ilikuwa inafanya kama vitu fulani vya kushindanisha hivi mitaani. Lakini sasa hivi tumekuona kama umekuja tena kuingia na huku. Kwa hiyo inamaanisha kile ndo kimekufa kabisa, unakuja kuanzisha kitu chengine huku ambako umejiunga pamoja na familia ya Clouds ama vipi?
Kwanza kile kipindi hakikuwa cha kwangu, niliitwa kama mfanyakazi. Mboto, tunahitaji uje, kuna kipindi chetu tunahitaji kufanya, lakini tunahitaji presenter ambaye sisi tumefocus wewe, tunahitaji uje ufanye 1 2 3. Nimekwenda nimefanya kipindi, mkataba unasema utafanya kwa muda fulani. Ule muda umefika, tumemaliza. Kwa hiyo ni wale waajiri wangu wakihitaji mimi nikafanye tena, nitafanya. Wakisema hatumtaki Mboto, sasa tunamhitaji wewe, uende ukapresent kipindi. Ni hivyo, mimi sio mwenye kile kipindi. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimeitwa ama mwalikwa kwenye kazi ile.
Ni nafasi nyingine umeingia kwenye Clouds, familia ya Clouds, lakini inasemekana sehemu ambayo umeingia kama Kwisa na Sudi Brown kama hawako sawa hivi, kama kuna tofauti ambazo zipo na kati yao ni watu ambao walikuwa wakishirikiana vizuri. Kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hilo?
Hapana, mimi kwanza sio mwana Shilawadu. Sijaingia kwenye Shilawadu. Nimekuja kwenye Shilawadu kama mwalikwa. Nafikiri hapo wamekuja watu wengi, hata nyinyi waandishi mmekuja na nyinyi mmeshoot hapa, lakini nyinyi sio makameramani wa Clouds. Au sio bwana? Wamekuja watu hapa, wamekuja kupiga zile ngoma, sio wapiga ngoma wa Clouds. Wameletwa kwa ajili ya kufanya hicho ama kuja kupata mwaliko, shuhudieni kitu hiki. Na mimi nimeitwa na rafiki zangu kina Kwisa kuja kushuhudia kilichokuwa kinaendelea. Nafurahi, nimeona, nimependa.
Lakini nadhani ulikuwa umesikia kama kuna migogoro ya Sudi Brown na Kwisa.
Sijawahi kusikia mgogoro, ila niliwahi kuhisi kuna mgogoro. Mimi binafsi nilisema Sudi na Kwisa hawana ugomvi kweli? Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba ningeona Kwisa anafanya peke yake kipindi, ningeamini wamemwagana na Sudi. Kwa sababu Sudi tayari nishamuona anafanya na Mwijaku nafikiri. Sawa eh? Sudi anafanya kule, huyu anafanya huku. Nafikiri Sudi alipewa taarifa. Hii ni ofisi. Inawezekana wamepewa taratibu zao kwamba aisee, wewe utafanya hiki, utafanya hiki, wewe kaa na watu wale na huyu atakaa na watu wale. Kwisa akachagua watu hawa wafanye, Kwisa amekuwa nyuma. Huyu amechaguliwa afanye, amekuwa nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba huo ni utaratibu wao wa kazi, sijui nini kipo, lakini kwa swala la ugomvi, na kama umemsikia Kwisa anasema kwa sababu yule anafanya kile, amepewa majukumu yale na huyu anafanya huku, lakini kuna siku watafanya kitu cha pamoja. Ipo siku watafanya cha pamoja.
Sana kwa nini Mboto na Muhogo Mchungu na si watu wengine na sio wasanii wengine?
Mboto na Muhogo Mchungu tumekuja hapa sio kwa sababu wasingeweza kuwaita wasanii wote waje.
Na pia Muhogo Mchungu na Mboto. Hawa nao wanahusika vipi kwenye hichi kipindi cha Shilawadu ambacho leo ndio umekinani?
Ya, Muhogo Mchungu na Mboto niliwaomba waje. Mboto namwitaga Muhogo Mchungu namwitaga mjomba wangu. Mboto ni kaka yangu. Kwa hiyo niliwaomba waje kwa sababu wao ni wanakubalika sana Uswahilini. Wameshawaaminisha Waswahili kwamba wao wako poa, yani wako vizuri, alafu ni wakongwe wa muda mrefu.
Tumekuja kama kuwawakilisha Kuna muda hata panapotokea sherehe za kiserikali, labda 9 Disemba, sijui mapinduzi, sijui kitu gani kitu gani, hivyo vitu vyote vinapofanyika huwa watu wanaitwa kwenda kufanya. Mboto, zamu yako leo, utaalikwa, utapewa kadi, utakwenda kwenye sherehe za mapinduzi. Lakini kuna siku sio mimi anaenda Steve Nyerere, kuna siku sio Steve anaenda labda, yani hivyo kwamba wanachaguliwa watu. Kwa hiyo ile ni nafasi tu ambayo mtu anaambiwa fulani tunahitaji kuwa na wewe leo. Kwa hiyo sio kosa.
Cha kumalizia ni kwamba kuna taarifa ambazo zinasemekana kama Mboto na wewe ni mmoja kati ya watu ambao nataka kwenda kukamata sehemu fulani mwaka huu 2020. Yaani kama kuna sehemu ambayo unataka uende ukagombanie pale ubunge bwana, mtu weke sawa, hizi taarifa zina ukweli wowote?
Mimi jambo langu huwaga nawekaga wazi. Mimi sio mtu wa kufake maisha. Haujafika muda wa mimi kwenda kuwa mbunge. Sitoshi. Sawa eh? Sitoshi. Sina hakika na akili zangu, sina hakika na kichwa changu kwa wakati huu, lakini nafikiri kadri nitakapokuwa nikifanya mazoezi taratibu taratibu nitakuja kujigundua huko mbele kwamba kumbe naweza. Nikishajiona sasa mimi sasa hivi natosha. Umeshanielewa?
Sasa usikize.
Kuongoza familia tu hii ya watu watano sita hii nayo inanisumbua. Jamani, itakuwa watu ambao hata sijazaliwa nao. Kwa sababu wao watanitukana. Inawezekana nikaleta barabara hapa, wale wa mtaa kule watasema unawapendelea, kuna mwanamke wako kule. Mimi nitachukia, nitaenda kupigana, ndio nitaonekana sina akili.
Kwa Mboto atakwambia kwanza mwenyewe kwanza kichwa chako mwenyewe haukiamini vizuri.
Mimi na mashaka mwenyewe sina. Kwa hiyo wanaoenda kugombea wamejitimizia, wameshajihakikishia kwamba wako vizuri. Mimi kwa sasa hivi bado bwana, kichwa changu mimi mwenyewe sina imani nacho. Na akili za kuvukia barabara, za kurudi nyumbani, kula na kulala basi.
Bwana msanii mwenzenu Steve Nyerere ametangaza nia kwenda kukamata jimbo bwana. Watu wengi wanazungumzia, wasanii wengi juzi tumemkamata bwana JB amefunguka kama yani hamuelewi kama Steve Nyerere atakuwa amesoma vizuri mpaka ubunge. Wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hili? Huyu ni msanii mwenzenu Steve, anataka akagombania ubunge kwao Iringa.
Ubunge sio elimu. Kwanza niweke sawa hilo. Urais ndo kuna elimu huko. Sawa eh? Lakini ubunge ni uwakilishi. Kuwa mmoja miongoni mwa wale waliokuwepo kwenye jimbo labda la Temeke, Ilala ama Kinondoni. Wewe ni mmoja ndio unakwenda kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha wale wenzio. Umeelewa? Kuwakilisha maana yake kubeba shida zao kuzipeleka kule. Bwana sisi kwetu bwana pana sehemu fulani pana hiki na hiki, mitaro yetu iko hivi, barabara zetu sisi nyembamba au tuna hiki na hiki. Bunge linakaa na tafakari bajeti fulani, jamani yetu ipelekeni kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo si wakisema elimu yake na mashaka Steve Nyerere huko, mimi nawaambia tu kwamba swala la elimu hapana, lakini tusiangalie elimu ya Steve. Tuangalie anaweza kuwaongoza. Je, kama anaweza basi, kama hawezi pia aende. Kama inawezekana leo hawezi, lakini kumbe ana washauri wazuri. Tunamuona yeye hawezi, lakini kumbe ana watu ambao wanaweza kuwa wanamshauri wako nyuma yake. Wanamwambia ukienda wewe sisi tutajenga ile barabara, ukienda wewe sisi tutafanya hiki. Kwa nini asiende? Kwa hiyo kama atapata nafasi ya kwenda, mwache aende.
Mara nyingi huwa Steve anaonekana kuwaongoza kwenye matukio mbalimbali kama wasanii, kwenye mambo ya rambirambi kama hivyo na mambo mengi sana ambayo yanahusu wasanii. Nyie kwa kipindi cha ambao ameongoza kwanza, nyie wasanii mmemuonaje? Anaweza kuongoza na wananchi?
Kuongoza kwanza ni kipawa, unajua. Kuweza kuwakusanya watu na mimi ni kipawa. Steve anacho hicho kipawa. Ametuweka pamoja. Mara ngapi inatokea misiba hapa watu alitukanwa Steve katikati hapa. Misiba anakula hela, sio anafanya nini? Kuna misiba Steve akakaa nyuma. Alipokaa nyuma kuna misiba ikashindwa kusonga mbele vizuri. Lakini sehemu alikokuwepo yeye inawezekana kula lazima, hakuna mtu atakosa kula. Hata mimi nikiambiwa leo Mboto bwana kunatakiwa msiba huu unatakiwa upelekwe Mbeya, unatakiwa upelekwe wapi? Nitakusanya lambilambi. Nitakapokusanya lambilambi, lakini natakiwa wakati ule ule nitoke hapa niende, let's say kuna tajiri ameniambia njoo ufuate hela sehemu fulani. Ile hela mimi naifuataje kama sio kulipa bodaboda? Nitampata bodaboda, nitachomoa kwenye ile hela. Kama nimepata shilingi milioni 2, kuchomoa shilingi 10,000 sio shida. Nachomoa nalipia pale. Hakuna mtu ataniambia kwa nini umechomoa 10,000? Kumbuka kama nachomoa 10,000 naenda kufuata milioni 2 au milioni 5. Kwa hiyo hilo swala mimi sitaki kuliangalia wala tusibezi huko. Kuongoza watu ni kipaji. Kama huna kipaji hicho, kausha tu. Maana wewe unaweza ukakaa ukawa na mwili mkubwa, unakawa na hivi, lakini kumbe ukawa unashindwa kuongoza watu. Ukikaa na watu dakika 2 wamegombana.
Sasa tumalize hapa Mboto. Cha mwisho ambacho unaweza kuambia mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia PTVTanzania, kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kuambia hasa kwenye kazi yako wewe ya uigizaji?
Mimi nawaambia tu mashabiki wangu waendelee kufuatilia kazi zangu. Waangalie, kuna vitu vingi tunatarajia kufanya ama natarajia kufanya mimi pamoja na management yangu. Ni vitu vingi sana. Waendelee kufuatilia page yangu ya Instagram Mboto Haji OG.
Pale pana vitu ambavyo ikifika ule wakati wa kusema sasa nataka niachie kitu fulani, nitaachia hivyo vitu na kila kitu kitakwenda na mambo yote yatakaa sawa.
Asante sana mfuatiliaji wa PTVTANZANIA, nilikuwa na mkali wa comedy Bongo Tanzania, naye ni Mboto Haji. Amefunguka vitu vingi sana, mambo mengi sana ambayo yanamhusu na vitu vingine ambavyo pia vinahusu watu wengine. Kwa hiyo amefunga vitu vingi sana kama hivyo. Lakini ili wewe mtu wa kwanza kufuatilia chaneli yetu PTVTANZANIA, unaweza ukabonyeza alama subscribe, pia ukabonyeza na alama ya kengele mradi upate update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zidoni, Ngovi TZ. Asante.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.